Ni mtendaji shupavu kwa kweli, ni jogoo kama jogoo, ni jogoo kuchi. Na sasa hivi tuko kwenye mambo ya maendeleo. Maendeleo kwa kweli yanakuja kwa nguvu sana kabisa, ambayo mie tuko kutoka kwangu huko nilikotokea sijapata kuyaona. Kasi mpya kama alivyokuwa akapigania kampeni wakati ule, aliandika, zilikuwa fulana ziliandikwa ari mpya nguvu mpya, na kweli ile katekeleza kweli, ari mpya na nguvu mpya. Bado nguvu anayo na ari ipo. Kwa hivyo nampongeza sana Dr. Mwinyi kwa hili kwanza. Bado mapambano yanaendelea ya ujenzi. Kila ninapopita barabara, ukisema leo nende shamba, nende Tunguu, nisije. Zamani nilikuwa unarudi mjini kwanza, unaitafuta kama unakwenda Dunga, kama unakwenda zako Mchangani, urudi tena mjini kwanza. Lakini sasa hivi unakata popote utakapoamua kufika safari yako. Barabara kila kichochoro, maji, umeme. Kwa kweli haya mambo hayataki tochi. Mimi nampongeza sana sana Rais Mwinyi, na nguvu bado ipo ya kuendelea, na tunamuomba Mwenyezi Mungu zaidi amuondolee kila balaa, dafil balaa, amuondoshee nuksi na shari zote, azidi kuendelea, azidishe ile ari yake, maana bado ana nguvu kubwa sana. Huko nyuma viongozi wamepita mbalimbali, lakini kila kiongozi kafanya kwa wakati wake na muda wake. Wote wamefanya maendeleo, lakini Rais Mwinyi ikiwa bado kweli ari mpya, nguvu mpya, na ana ari kubwa sana ya kuendeleza haya. Kwa hivyo kwa vyovyote tumuunge mkono. Mie mmoja wapo namuunga mkono Rais Mwinyi. Namuunga mkono kwa haya yaliyofanyika, kwa sababu ni nguvu kubwa sana, mie sijapata kuiona hii. Sasa binafsi yangu mie kama mitano tena, mitano tena kweli kweli, sio masara. Maendeleo ya barabara, majumba na kila kitu tunakiona wenyewe, manake mwenye macho hambwi tizama. Haya yanaonekana, tunayo kila tunamopita chochoroni tunayaona, si wa kubezwa kwa kweli. Mimi nampongeza sana sana Rais Mwinyi, hii miaka 4 tu. Sasa hiyo miaka inokuja sijui itakuwaje kwa kweli. Kila pahali nadhani tutakuwa tunang'ara bado